Kwanza awali muziki waliokuwa wakijua muziki walikuwa waliopita seminari na baadaye mapadre na hivyo ilikuwa. Kwa hiyo sisi waumini walei wa kawaida tulikuwa hatujui muziki unasomwa wapi. Ndio maana mtu akitafuta tafuta sana ataanza nani kwa njia ya posta na nini, baada ya kusikia sikia. Lakini ushauri wangu kwa sasa hivi hii ningesema hata serikalini hata kwa dini kwamba kuandaliwe shule maalum za kufundisha muziki vyuo, ili watu, kwa sababu angalia makanisani sasa hivi unakuta kwaya ina walimu na mwalimu na mwalimu, lakini ukiuliza hata waumini wale walimu wamesomeshwa na nani na wamesomea wapi, haijulikani wamesomea wapi. Ni ile elimu ya kupeana tu kwamba huyu anayejua kidogo hivi anamuomba huyu anamsaidia hivyo hivyo, lakini urasmi ule hakuna. Na ukitaka kuona hilo, uliza vyeti vya walimu kwamba tunaomba cheti cha muziki, kama utapata kwa wengi. Unaweza ukashangaa kweli kweli, hata unaoamini kweli kweli kwamba huyu, alafu ukimuuliza vyeti hana. Kwa hiyo ni bado mimi nashauri kungepatikana kanisa lingeangalia mazingira, walau kila jimbo likawa hata na chuo kimoja tu cha kozi za awali za kawaida tu kwanza, na baadaye kuwe hata tuseme kwa kanda kwamba kuwe na chuo ambacho kinakuwa advance kidogo, watu wajifunze hata kuandika nyimbo na kuliko hivi ilivyo sasa hivi. Hata naangalia mimi ni mwalimu kwa upande mwingine, mwalimu wa shule ya msingi. Sasa huwa naangalia kwenye kitabu cha stadi za kazi, kuna topic kadogo kweli kanakozungumzia mafundisho ya muziki, na hapo hapo kwa hako ka topic mwanafunzi eti ameelewa mpaka na kuweza kusoma. Kwa kweli haiwezekani tu, iliingizwa tu hivyo. Ningekuwa mimi mtengeneza mitaala, kwa kweli ningetengeneza somo la muziki likawa peke yake, sio kuliingiza kwenye kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo ushauri wangu kwamba zitengenezwe shule, iandaliwe mitaala ya muziki na ufundishwe kabisa. Na muziki sio tu kwa sababu ya matumizi ya makanisani, muziki unahitajika majeshini, wapi, mashuleni. Muziki unahitajika mpaka hata muziki hii ya kawaida ya kidunia, kwamba ukiwauliza hata wale wanafanya muziki, tena wengine hawaandiki hata ule muziki wao, afadhali na sisi tunaoandika hivi tunaweza tukaacha maandishi, lakini wengine wa muziki hiyo ya kidunia walio wengi hawana alama zao za muziki wake, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuandika, hawezi kunani, lakini anaitwa mwanamuziki. Kwa hiyo kungepatikana vyuo wangesoma wote, na hata kila mmoja anajua akishasoma ataupeleka muziki wake kwenye eneo gani. Ushauri wangu ni hivyo nafikiri.
Mwalimu, tunashukuru sana kwa ushauri wako. Nadhani wenye mamlaka husika wanaweza kuwa wameona na wanaweza kuchukua hatua ili basi mziki uweze kuendelezwa zaidi.